This is BMTV online channel.
Inakuwaje mwanangu?
Baridi mwanangu.
Kama kawaida.
Tunashukuru Mungu.
Bwana, leo naona mmejipoza, mmempiga mtu nane.
Kwa kweli leo tumejipoza, lakini nasikitika sana. Nasikitika kwa sababu huu mzigo kiukweli kabisa, huyu mtoto Singida, huu mzigo ulikuwa sio wa kwake. Huu mzigo alikuwa kaandaliwa mtu tarehe 8 na magoli alikuwa 8. Lakini katika imani unajua kila kitu kinakwenda na wakati.
Aina ya mchezo ambao tumeona Simba amecheza leo tofauti kabisa na mchezo uliopita. Tumeona leo wameweza kuprocess mpira vizuri na wameweza kupata idadi kubwa magoli. Tumeona Kagere yule ambaye hakuonekana katika mchezo uliopita, lakini katika mchezo huu alikuwa ameonekana. Unahisi nini kilikosekana katika mchezo uliopita?
Kusema ule kweli, yani kusema ule kweli kwamba unajua ikoje? Yani siku ile kama siku ile, yani mpira ambao ukiangalia sana, yani uliocheza ni Simba, lakini magoli kulikuwa hakuna. Sasa ambacho kitu kilichofanyika siku ile, hata sisi wenyewe wana Simba, si kweli tumepoteza mchezo, lakini mpaka leo hatuamini ule mchezo tumepoteza katika mazingira gani, kusema ule kweli.
Kwa hiyo mchezo leo utakuwa mwisho wa Simba na baada ya hapo timu inaingia kambini. Kuelekea sasa katika kilele cha ubingwa, unahisi ile kiu ya kuweza kukamilisha kubeba ubingwa inaelekea au bado ndoto zinakatika?
Kusema ule kweli, hata tukitoka usingizini ukiniuliza swali hilo nitakwambia mimi bado bingwa tu. Kwa sababu kile kikundi cha kwaya sio yani ukiangalia tu hao wanacheza wanadili na Simba, lakini hawadili kwenye ligi kuu kama wapambane wapate matokeo wakae juu ya nani ya kilele. Lakini ukweli kwamba tunasema hivi, sisi kama sisi tunakubali tumepoteza mchezo, na kama tumepoteza mchezo tunaomba leo kesho tukutane hata kwenye FA na hawa ndugu zetu.
Wenyewe mnataka kwenye FA.
Yani leo kesho, yani ikiwezekana hata likianzishwa kombe la bata leo, Yanga sisi tunataka hata leo.
Unazungumza vipi goli ambalo mlifungwa na Morrison? Kwako wewe goli ambalo liliweza kuingia lilikuumiza kiasi gani?
Unajua kuna kitu kimoja. Umeona, mimi kama mshabiki wa Simba kusema ukweli kwenye ukweli nasema. Sawa bwana. Yanga kama Yanga, Yanga ukitaka wachezaji ni wachezaji watatu tu. Umeona? Morrison kama Morrison, Morrison ni mchezaji. Katika usajili waliofanya Yanga, yani ni mchezaji huyo ni mmoja ambaye ni mchezaji wa kigeni. Umeona? Na mchezaji wa kigeni wa pili ni Shishimbi. Ni mchezaji wa hapa nyumbani kwetu sisi ni Juma Abduli. Yani hao wanajua. Maana mtoto wa mwenzako akifaa vizuri atakuwa umsifie, japo umpendi, japo utakuwa unaumia. Ila kiukweli wale watu wanajua.
This is BMTV online channel.